Okay, huyu anauliza anasema hivi, kufika kileleni ni lazima usikie ile raha au kuhisi mkojo kutoka? Lakini kuna namna nyingine ya dokta? Nikamjibu nikamwambia kwa ufupi haitabiliki, kila mtu kwa namna yake. Okay? Yeah. Nataka niwafungue akili wale wanaume ambao huwa mnatapeliwa au huwa mnadanganywa na baadhi ya wanawake ambao wanaigiza kuwa wamefika kileleni. Moja ya njia nyepesi ambayo unaweza ukamgundua mwanamke aliyefika kileleni ni maumbile yake kubana, au uume wa mwanaume unabanwa na uke kwa lugha nyingine. Kuna mtu anaweza akakuigizia, atakukumbatia, atapiga kelele, atalia, ataongea maneno ambayo hayaeleweki, lakini mmoja akiashiria ambacho kitaweza kukuashiria kwamba we mwanamke ujue huyu mwanamke amefika kileleni au amefika katika kile kiwango cha juu ni vitu viwili. Cha kwanza, uke wake huwa unabana au uke wake unaubana uume wako pindi anapokuwa anafika kileleni, ataubana kwa nguvu kwa namna hii, alafu baadaye atauachia. Kitendo cha kuachia maana yake tayari ameshamaliza na amefika katika ile climax ama kilele cha hali ya juu sana. Lakini pia hatua ya pili, namna ambavyo unaweza ukamgundua mwanamke aliyefika kileleni. Tumesema ya kwanza ni yule mwanamke ambaye anabana maumbile yake. Kwa kufanya hivyo unaweza ukamgundua amefika kileleni. Lakini hatua ya pili ndio ya huyu sasa ambaye aliyeuliza swali hapa kwamba kufika kileleni mwingine anaweza akatoa mkojo. Actually yale yanayotoka sio mkojo, huwa ni maji. Sasa wengi huwa wanashindwa kutofautisha hilo, wanahisi mwanamke unapokuwa unashirikiana naye alafu ghafla yale maji yakaruka, maana yake ni kwamba yule mtu amekojoa au ametoa mkojo, kitu ambacho sio kweli na wala hakina uhalisia. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa amefika katika kilele cha hali ya juu, anaweza kurusha maji au yale maji anaweza akatoka kwa wingi sana. Wenzetu wa Bukoba huko wanaita katelelo. Kwa hiyo kwa namna hiyo mwanamke anaweza akafika katika kilele cha hali ya juu kabisa kutumia hizo namna mbili. Kwa hiyo mwanamume usije ukatapeliwa, usije ukadanganywa. Hizo ndio mbinu mbili pekee ambazo mwanamke anaweza akafika kileleni. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Kama utahitaji ushauri na saa kuweza kuongea na mimi, nitafute katika namba ya simu ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Hiyo ni namba yangu, unaweza ukanicheki WhatsApp moja kwa moja. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.